Barani Afrika wamerejea wakitokea nchini Sudan jana wakienda suluhu ya bila kwa bila dhidi ya Al Merrikh mechi ya group stage, na mara baada ya kurejea mwalimu Didier Gomes amekuwa na haya yafuatayo kuhusiana na mechi ya hapo jana.
I think that if we cannot win, don't lose. So it was a good result, even if we have to correct some process, particularly in our offensive compartment. We are not enough efficient yesterday. We can do more, I'm completely sure, because we have a big talent, big quality, and to make a good offensive process. It is why the match finished by a draw, because it's balanced. So they have a new coach, and I don't play in the same way with Simba, because the players are not the same. So of course they can know me on some points, but it's completely different the way Simba play and the way El Merreikh play. But we are satisfied. One point away. It means that we have already played too much away with 4 points in the pocket is a good performance. So, but now we need to finish the job at home, particularly and firstly against El Merreikh. So now we have to focus on the next match on Wednesday against Prison in the league. It's very important, very important to be more close from Yanga and to put a very good pressure on them. And after we could be concentrated on the next match in Champions League. We will be a decisive match for sure. For sure, for many people it is a big surprise, and because we are with Al Ahly and Vita Club in this group stage. But myself, I'm not surprised. Like I say every time, Simba is growing up, step by step, they advance, they progress. So we will see what can happen in the future. We need to stay humble, it's very important. But for sure now, Simba is among of the best team in Africa.
Naam, ni mwalimu huyo Didier Gomes akizungumza mara baada ya kuwasili leo wakitokea Sudani, kubwa zaidi akishukuru juu ya uwezo ambao walionyesha jana vijana wake, timu yake ilicheza vizuri. Anashukuru amerudi salama na anaamini kwamba Simba kwa jinsi hata walivyo wamekaa kileleni katika kundi lao, naona kwamba ni moja kati ya timu bora barani Afrika, na anasema kwamba sasa wamerudi, wanaelekea pia katika mechi inayofuata, wanaenda kucheza na Tanzania Prisons, si ndio? Ya, amezungumza hivyo, lakini kingine ambacho amekizungumzia leo na ameulizwa na wanahabari mara baada ya kuwasili ni kuhusiana na Bernard Morrison, maana kumekuwa na tetesi kwamba mchezaji huyu ana tofauti naye na tofauti hizi zimepelekea amwache asisafiri naye kwenda kule, na ikiwa inaelezwa kwamba katika mechi ya kombe la FA dhidi ya African Lyon Bernard Morrison ni mtukutu aligoma. Kwa hiyo mwalimu ikawa kama vile ametoa adhabu kwake na kumwengua. Sasa hiki amekizungumza, hebu msikilize kuhusiana na Morrison.
There is no conflict between me and Morrison, believe me. I'm frank. He is very frank. I can say even that we have a good, very good relationship. We talk together and I explain him my decision, but it is a family, you know. A squad is a family and we need to keep something confidential. So because we need to respect our team is very important. But I have not, like I said to Bernard, I have not any conflict with him, and it's the same for him. So everything is good, and I'm completely sure that he will help us to achieve our target.
And why you left him from the squad?
It is the family matters. I don't want to talk about this, but everything is good. Don't worry. Morrison is a very good guy, very talented, like I said to him, but we can expect more from him, and for sure we will do.
Umemwelewa eh?
Mpata.
Ya, akizungumzia kuhusiana na swala la Morrison, anasema ye hana tofauti na Morrison.
Hana tatizo naye. Anasema Morrison ni kijana mzuri.
Kijana mzuri, mwadilifu kabisa, na anaamini kwamba bado ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia timu. Kwa sasa hivi aweze kuzungumza vitu vingine. Sababu za kumwacha kutokusafiri naye alikuwa na sababu za kifamilia. Kwa hiyo si tuchukue hiyo, si ndio eh?
Tuyaache hivyo hivyo kama alivyo.
Tuyaache hivyo hivyo kama yalivyo. Huyo ni mwalimu wa timu ya Simba Didier Gomes. Bado tuko na wewe, hebu kwanza.